Aliyotowekwa na mamaye sawasawa na ndama asiye na mama. Kwa majina naitwa Chandu Magogolo, ni mzaliwa wa kijiji cha Maendeleo. Nimezaliwa mwaka 1994. Wazazi wangu walifariki katika ajali mbaya ya mtumbwi. Moyo wangu ulipata amani baada ya kumpata mpenzi ambaye alitimiza na kunienzi mimi, mwenye kuonesha furaha na upendo na amani.
Tafadhali blaza, naomba niachie mke wangu. Mtoto wangu anateseka, mtoto wangu anakosa amani. Naomba nirudishie mke wangu. Wewe ni mwanamume mwenzangu, na mimi nafanya yote kwa maslahi ya mke wangu na mtoto wangu. Nakuomba.
Oh, achana na mimi bwana, wewe bwege nini? Wewe bado mtumo nini umchunge mkeo huko, umkataze mkeo, unakuja unaniambia mimi ndio ulionioa. Alafu maswala nini kunipiga piga kelele? Ongea na mkeo. Sio unakuja unanijazia inzi tu hapa. Wewe vipi, mbona unaletea maswala ya kishamba hapo, unanijazia inzi hapa, unataka unijazie watu kibao vipi bwana wewe? Wewe ongea na mkeo, mimi ndio ulionioa.
Lakini mimi huyu ni mke wangu. Huyo mimi ni halali yangu blaza. Wewe ni mwanamume mwenzangu.
Alafu sikiliza ujue mwanangu, ujue unazingua ujue. Mimi maswala ya kishamba si mind ujue. Ongea na mkeo bwana. Mbona unaletea maswala ya kishamba mimi wewe?
Ndugu yangu, ndugu yangu. Saizi umeshakuwa Van Damme saizi. Wewe unachukulia picha gani? Kifua unatambishana na mwenzio. Yuko sahihi. Mwachie mtu wake. Baadaye mtaanza kung'oana meno sasa.
Mjomba.
Marahaba mjomba.
Mke wangu ana wiki ya pili hajarudi nyumbani. Kwa hiyo mimi nilichokuwa naomba twende kwa yule jamaa, tukamwambia niachie mke wangu arudi nyumbani. Kweli kwa hali ya mtoto kama hii ananiachia mimi wiki mbili kweli mjomba?
Kwa hiyo mjomba, unayoongea ni sahihi, sio dharau kuniambia mimi twende kwa, au unanitaka mimi mjomba?
Simaanishi hivyo mjomba.
Kwa hiyo wewe na mimi umenioa. Leo unakuja unaniambia maneno yako yasiyokuwa na maana hapa.
Lakini mjomba wangu Mimi simaanishi hivyo mjomba wangu, simaanishi hivyo, simaanishi hivyo.
Mjomba unanitania? Jiangalie mjomba. Mimi sipendi masuala ya kipuzi puzi hapa nyumbani kwangu. Kama unanitaka na mimi hiyo dharau sema kwamba hata mimi unataka unioe niwe nyumbani kwako. Lakini sio kihivyo unapokuja. Masuala ya mapenzi yenu mimi najua. Wewe umeshafaidika, mimi nafaidika na nini? Hujanipa hata shilingi 100. Mjomba.
Mjomba, nimekuja hapa leo muda kama huu, sio kawaida yangu mimi kuniona hapa. Mwenyewe unajua. Nimekuja hapa, nimekuja kukuambia kitu kimoja tu. Mjomba, ukimwona Chandu, naomba ukae naye chini mwambie mimi simtaki. Ananiharibia mimi. Mimi naishi na Kelvin, siishi na yeye, mimi yeye simfahamu. Na kwenye maisha yake mimi nishatoka. Mara aje nyumbani kwangu, mara si tukikaa aje atuharibie na marafiki zetu tukiwa na Kelvin. Tukiwa baa yeye anakuja anapigana na sisi sio nini? Anavurugu, mara mnyonyeshe mtoto, mimi na mtoto mjomba. Kwa nini anapenda kunizeesha? Mimi sitaki. Na kwenye maisha yangu mimi sitaki kabisa kumuona. Huku tunakoendelea mjomba, mimi nitamuua na maiti itakuwepo nyumbani kwake, mtaishuhudia. Mimi sitaki.
Mjomba, mimi nataka nikuhakikishie mjomba, huyo Chachandu anasema si Chachandu, maana Chandu sijui, maana hizi Chachandu zinaliwa migahawani, kwenye mahoteli makubwa, wanachanganya sio kwenye nyama na pilipili. Huyo Chachandu huyo mimi nitamchachandua kweli mjomba. Mjomba usiwe na pressure yoyote mjomba. Shughuli niachie mimi mjomba, mimi nimemkubali Kevin tu mjomba.
Kweli mjomba?
Yaani nakuapia mjomba wangu.
Yaani mjomba, kwa leo nashukuru. Maana kwanza mtu mwenyewe haeleweki. Ana kazi ya kunipa tu mimi shida. Maana anatoka huko na mtoto wake anakuja tu sijui mnyonyeshe, sijui ufanye nini, mimi sitaki na simtaki.
Kama yeye Chachandu mimi nitamweka pilipili mjomba.
Mjomba, yaani sio pilipili tu, sijui tumweke na nini. Maana yule hasikii kama kijini. Kila mimi nakwenda na yeye anakuwepo. Kila nitakapofanya kitu silali mimi mjomba wala sili kwa ajili yake. Kila nikikaa Chandu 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 ndo nani mjomba? Yaani simtaki hata kumsikia.
Mjomba, nimemkubali sana Kevin mjomba.
Mjomba. Kabisa.
Achana na huyo Chachandu. Chachandu huyo mimi nakwambia tutamchachandua mjomba. Tatizo liko wapi mjomba? Mjomba niachie mimi mjomba.
Usijali mjomba. Yaani mimi ukimuona mwambie kabisa Samaira ametoka nyumbani kwangu jioni hii, hata kesho ukimuona mwambie hakutaki. Yaani mwambie Samaira akasema hakutaki na usimfuatie kwenye maisha yake.
Kwani hamna watu kule unaweza kumfuatafuata mtu ambaye aliyekuwa huyo Chachandu Chachandu.
Wamejaa kibao watu kama akina Kelvin. Sio yeye.
Akina Kevin watu wale handsome tu, mimi nimekubali Kevin ni mtu bora kwako, anaweza kukujenga kila kitu kawa sawa.
Sawa kabisa mjomba wangu.
Lakini sio huyu anajiita Chachandu, sio Chachandu ya mchicha, sio karubagira nyanya chungu.
Yaani mjinga kabisa, atajijua yeye kama ya pilipili au ya ndimu.
Yaani huyu achana naye huyu na Chachandu huyo. Ukiona nakusumbua sana mjomba, naomba niitie aje kwangu, tutapambana naye huyo Chachandu.
Mjomba imefika.
Nammaliza kila kitu.
Haya.
Awali ya yote hakuona thamani yangu bure. Mapenzi koma yamenikuta mabaya, eti sina chochote, masikini dhoofu fukara. Mapenzi koma yamenifika pabaya, mwenzenu njia panda, amenivua gamba na baki na lalama. Sina pa kwenda, nimebaki mwenyewe, oh mwenyewe. Niko njia panda, niko njia panda, niko njia panda, giza.
Calvin, hivi hilo swala lako la kunitolea mahari litaisha lini? Maana kila siku nakuuliza unaniambia mpaka umalize kazi zako. Hiyo kazi inaisha lini?
Sema usijali mpenzi wangu, wakati ni ukuta. Muda ukifika basi mambo yote yatakuwa safi.
Huo muda lini? Nataka tuhame daa. Tukae sehemu nyingine baada ya kumaliza kazi zako. Twende sehemu nyingine tukakae nzuri kuliko kokote kule, mpenzi wangu kuzuri.
Wewe unataka twende wapi? Sawa, hamna tatizo.
Ndio maana nakupendaga mpenzi wangu.
Hata mimi nakupenda sana. Wala usihofu. Ujue nini? Kivuli chako ndani ya macho yangu. Ndio maana hauishi kutamkwa mdomoni mwangu.
Shemeji Samaila, unajua kitu gani nilichokuitia?
Niambie. Siwezi kujua, mniambie hicho kitu choniitia.
Unajua Kevin ni rafiki yangu. Hivi shemeji Samaila, wewe wakumwacha kweli mtoto wako yule?
Hivi nikuulize kitu. Toka umeanza kunijua mimi umeniona na mtoto. Hivi wewe kwa nini unapenda kunizeesha? Hivi wewe unamtaka Kelvin?
Kevin ni mimi ni rafiki yangu. Nitamtakaje Kevin tena?
Sasa inawezekanaje unatoka huko unakuja kuniambia habari za Kelvin?
Shemeji, hakuna kitu ambacho kinaumiza kama kweli umemzaa yule mtoto.
Toka umeanza kunijua umeniona mimi na mtoto. Wewe mbona unapenda sana kunizeesha mimi? Eh? Nani ana mtoto? Mimi sijui, kwanza sina mtoto.
Usijidanganye. Haya ni mapito tu. Ha?
Kwani nikuulize swali, wewe unataka nini? Unaweza kuwa mama yake pia. Sawa eh?
Shemeji, hebu kumbuka, yule mtoto umembeba miezi 9. Umekaa naye tumboni.
Kama naona unataka kuongezeka kuwa mwanamke wa pili sema. Maana huna kazi za kufanya. Shemeji Samaira, sijui Kevin yako kufanya nini? Tena haya mapenzi yetu yanakuhusu nini?
Unajua shemeji,
Maana sikuelewi, ndio kilichokufanya uniite hapa.
sio nimekuitia kwa mabaya.
Ila
Unajua mimi namsikitikia sana mtoto wako na mume wako kwa jinsi wanavyoteseka.
mume gani? Mume wangu mimi ni Kelvin. Hao wengine mimi hawanihusu. Alafu kitu kingine, ukiona una kazi za kufanya usio unanitafuta. Shemeji Samaira, sijui Kevin kafanya nini, sijui nini. Kama unataka kuongezeka kuwa mke wa pili sema.
Nakusikitikia sana. Siwezi mimi nikakuonea wivu eti nitamani kuwa na wewe.
Ila
Unajua sisi tumekuja kufanya kazi tu.
kwa hiyo
Cha msingi rudi katika familia yako.
haikuhusu na wewe mambo yangu hayakuhusu. Siku nyingine ukiwa unanitafuta shemeji Samaira anataka kuambia sijui nini, uje hapa na point. Sitaki maneno yako ya unafiki. Huo ni unafiki. Alafu wewe ni mtoto wa kiume, umesikia? Shemeji Samaira sijui ni nini, Kevin wewe anakuhusu nini? Tuache na maisha yetu. Alafu acha huo ni unafiki.
Kevin, unajua kitu gani nimekuitia? Unajua sisi tumetoka mjini kufanya kazi. Alafu kitu ambacho kinaniumiza kabisa, yule jamaa hujamtendea haki. Kwanza ana mtoto mdogo. Alafu pili, wewe umetoka mjini kule. Kuna wanawake wangapi ambao umewaacha wewe? Na hatujaje kwa masuala mengine. Kweli mshikaji, tumejia mambo hayo? Au sisi tulipanga tuje tuharibu ndoa za watu?
Deo. Simba akikosa nyama hata nyasi anakula. Yule mwanamke kashoboka mwenyewe. Mimi sijamtongoza ujue.
Unajua kuna vitu vingine vinasikitisha na vinaumiza. Cha msingi mimi nachokiona, jaribu kuangalia. Yule jamaa umemtendea haki, hujamtendea haki kabisa.
Mimi mwanaume lijali.
Kanipa mitihani yote, majaribu yote. Nimevumilia, nimeshindwa ndugu yangu. Sasa nafanyaje?
Hivi hata kama wewe kashoboka, lakini ukimwangalia mshikaji kwa mazingira alionayo, hivi kama wewe haikupeini kabisa.
Kila abiria achunge mzigo wake. Inabidi yeye ndo aongee na mkewe, lakini sio mimi anakuja ananilaumu mimi, ananilaumu kwa lipi sasa? Na katendo mwenye mkewe amiliki mkewe, wakae kinagaubaga amueleze, sio mimi.
Sawa, ila mimi nakuomba jaribu kuliangalia hilo.
Liwalo na lio likitokea ndo hivyo hivyo.
Unajua wewe ni mwanaume na pia wewe hapa ni mgeni, hujawahi kupata sifa yoyote katika hichi kijiji. Kwa hiyo basi usishindikize mtu akaja kufanya kitu ambacho kinaweza kutengeneza majuto katika maisha yako. Sisi haya mambo tangu wazee wetu walipofariki tuliamua kuachana nayo. Naomba nirudishie yule ambao uliomchukua. Wewe ni mwanaume na unajua maumivu jinsi yalivyo. Tafadhali namuomba mke wangu, sije karogwa ndugu yangu, sije kafanya kwamba mimi nikapuliza vitu vya wakulungwa. Kwa hiyo ninachokiomba mke wangu tumtoe ndani tu niondoka naye kwa usalama kabla wakulungwa hawajatumika.
Smaila.
Be.
Mke wangu, nimekufuata tena imani.
Baby, huyu katokea wapi?
Smaila, unanikana mimi? Samaila, mimi ni mume wako wa ndoa ambaye nimefanya kila kitu kwako. Pia tuna mtoto wetu Samaila. Na kuomba mke wangu tena imani.
Mtoto yupi? Uona mtoto na mimi? Baby, yuko katokea wapi? Alafu we Chandu, mbona sio mwelewa kabisa? Mara ngapi nimekuambia ni marufuku kufika hapa?
Naomba, naomba, naomba tafadhali, nipo chini ya miguu yako. Hakuna chochote ambacho mimi kibaya nilichokutendea. Hakuna baya lolote ambalo mimi nimelitenda. Nipo chini ya miguu yako mke wangu. Nakuomba rudi nyumbani. Tambua mtoto yule umri wake bado kabisa, miezi 6. Mke wangu unaniachia mimi kweli? Samaila, tambua uliniambia nipeleke barua kwenu, nikapeleka. Mjomba akapanga mahali, nikalipa yote bila kipingamizi, na ndoa pia tukaifunga. Mke wangu, si uliniambia mke wangu kwamba unahitaji mtoto?
Kwa mahali gani?
Nilikupa mimba na mtoto.
Chandu, umemaliza? Sasa ni vizuri uinuke na uondoke. Sitaki kuongea maneno mengi, sawa? Samaila, leo nimeamka vizuri, sitaki uniharibie siku. Ondoka.
Usiondoke mwana. Siwezi kuondoka bila mke wangu wewe. Mimi nitaondokaje?
Nani mke wako? Mke wako nani?
Nitaondokaje mke wangu?
Nani mke wako? Ondoka bwana. Tena na marufuku kufika hapa. Tumeelewana eh?
Mungu, wewe unajua kwamba mimi kweli mke wangu nimemuoa kwa ndoa. Sijawahi kuzini naye hata mara moja. Nilikuwa mtu mwenye kuzingatia. Ah, ndo malipo ya ndoa. Hii ndo ndoa yetu kweli sisi.
Hizi ndo ndoa za kisasa. Mungu, Mungu kweli kweli. Mke wangu namtaka mimi. Mungu, wewe ndo pekee ndo mjuzi Baba. Ujuzi wako, macho yako hayana ukomo. Unayaona haya matendo Baba, unayaona. Ndo ndoa yangu kweli mimi, ndo ndoa yangu Baba. Hapana, mimi nasubiri mke wangu arudi nyumbani. Hakuna yoyote akaweza kumrudisha isipokuwa wewe Mungu. Nirudishie mke wangu Mungu wangu, nirudishie ndoa yangu Mungu wangu. Sifanyi chochote, situmii ukulungwa wowote Baba. Mimi sina uchawi wowote, nilikuwa nampiga mikwala tu wewe jamaa, mimi nilikuwa namtisha Mungu. Najua mimi sina tunguli, sina nini mimi. Wewe ndio tumaini langu Baba, wewe ndio msaada wangu. Uko wapi Mungu wangu? Uko wapi?
Umeona bwana mjomba, sisi tumekuja hapa kwa tatizo kubwa ambalo nani ile linalonisibu bwana, yule mtu bado anasumbua sana. Unaona? Anafika nyumbani aishi kupiga piga kelele, mara ile mara sijui nataka mke wangu, mara sijui hivi, unajua zile. Sasa ile inafikia kipindi inachosha. Eh? Sometimes mtu anataka utulivu, tulia na mkeo, afu yeye anakuja anafanya mambo kama hayo.
Mjomba, nadhani nishakwambia mjomba. Unafeli wapi mjomba? Kila kitu nishakueleza mjomba. Kama unashindana naye, njoo nikupe mimi zana ya kuweza kumwadhibu yule kigaragosi.
Bwana mjomba.
Tatizo liko wapi mjomba?
Sema kweli mtoto yuko yani yuko vizuri kabisa, hana tatizo.
Yuko fresh au vipi?
Lakini sasa yule pale yani inabidi yani ile atulizwe. Si unajua yani wale yani anapokuja nyumbani yani ile yani kama kuna uwezekano hata kuna vijana ni wa kuweza yani ile kumtuliza itakuwa vizuri sana.
Mjomba, nimekuambia wasiwasi ondoa mjomba.
Mjomba.
Naam.
Unajua wenyewe mnanichekesha sana. Hivi hili swala mjomba wewe unaliona liko sahihi kweli?
Liko sahihi kuhusu nini?
Yule binti ana mtoto mdogo. Afu wewe unamkubalia huyu aendelee kufanya upuzi wake anaofanya.
Mimi nakwambiaje mjomba?
Mjomba huyo achana naye bwana, mimi hela.
Mambo ya Ngoswe mwachie Ngoswe mwenyewe. Mimi nimekubali mjomba huyu. Huyo unayosema wewe unamjua wewe.
Mjomba sikiliza. Huyu jamaa achana naye. Mimi huyu ndugu yangu nishamzoea, tumetoka mbali sana. Ushafahamu?
Umekumbuka mjomba? Rafiki mkiafisi.
Hilo nalo neno.
Ya kweli mjomba?
Hamna tatizo, mimi mjomba wangu mimi nakukubali hapo. Ah, usihofu.
Lakini mjomba, yaani ulitakiwa ukae na kijana wako mshauri vizuri. Mimi nimekaa naye mara nyingi, lakini na wewe mjomba unaonekana upo naye pamoja.
Alafu wewe mwanangu, mbona unakuwa mnafiki mnafiki sana, kisigara kali.
Mimi sio unafiki.
Wewe ni kisigara kali, unawaka huku na huku, una lolote. Kama vipi wewe kausha tu.
Haina shida.
Sasa bwana mjomba,
Naam.
tutafutaje hapa kidogo.
Ndio mjomba. Mambo si ndio haya mjomba?
Hapo mjomba ndio unapenda hapo.
Hivi vitu ndio ulisahau hivi. Kulikoni yule mshamba tu anakaa na binti. Mzigo ule mjomba tumemkubali ule. Alafu kaupeleka mjini ule mjomba. Hey, mwanangu mpunga wake sijui itakuwa mbawa mbili tu kalumata hivi. Fanya kila kitu kitawezekana tu. Kimpeleka mjini kule kila kitu kinaenda sawa.
Mjomba. Sio hata tutoke, yani ile tumekuja tu Sasa ile tunawahi kidogo kwenye shughuli zetu.
Mjomba mimi nashukuru mjomba. Mjomba mimi nashukuru mjomba.
Hamna tatizo.
Haina tatizo mjomba.
Mjomba.
Haya yamekwisha mjomba.
Samahani brother, samahani, nimesikia. Naomba samahani, samahani.
Huyo mtoto kama mchele mchele. Fanya kazi za kiume wewe. Piga huyo. Mtoto kiume mwanamke.
Mcheleweshea wewe.
Mwanangu anachukua chako changu hapo bwana, unamwajia mwanangu. Ni aje mwanangu, sisi tunakula acha masiara mwanangu, kula starehe rafiki yangu.
Fanya kazi za
Tafuta hela kwa shida bana. Vitu vya laini laini rafiki yangu.
Umemcheleweshea wewe.
Cheleweshea huyu bwana wewe. Ni aje mwanangu, sisi tunakula humu.
Sikiliza mwanangu. Afu unajua unapenda sana kunifuatilia fuatilia. Yaani tukikutana muda wote, yani mambo kibao mimi nakwambia. Mimi sipendi bwana vitu kama hivyo, unazingua bwana.
Unajua mwanangu Kevin, laiti kama mimi nisingekubali kufanya kazi na wewe. Hivi wewe unafikiri mimi napenda haya mambo yanayotokea? Au mimi nikuone wivu nini? Kwa jambo gani? Kwa kipi hasa ambacho unakifanya wewe? Mimi siwezi nikakubali tuchafulie kwa hali kama hii. Mjini umeacha wanawake wangapi mpaka unakuja kufuata huku?
Mapenzi huanza popote pale. Mtoto mzuri kama yule kumwacha dhambi.
Yaani wewe unaazima jamvi msibani. Kitu unachokifanya. Mimi siwezi nikakubaliana na hii hali ambayo unaifanya. Ila mimi nimekaa na wewe muda mrefu sana nimekushauri. Na isitoshe mjomba wako bado anaendelea kukushauri vitu vya kijinga. Mimi siwezi nikakubaliana. Kwanza vinanichafua hata mimi. Yaani ingekuwa right nisingekuja na wewe kufanya kazi.
Unajua mwanangu unazingua kishenzi. Yaani mida yote tukikaa mimi na wewe, yani ile kelele mtindo huo huo, yani ile kitu, yani ile unazungumzia swala la yule mwanamke tu.
Unajua mambo mengine anachekesha na anafurahisha sana.
Mimi unaniboa ndugu yangu.
Sio nakuboa.
Kishenzi, yani mimi sikufichi.
Ila mwanangu kama wewe utaamua kufanya hivyo hivyo, wewe fanya unavyotaka.
Poa barida tu.
Nesi, mtoto analia tu muda wote, sijui ana nini. Kula hataki. Mtoto wangu mimi jamani, mtoto wangu.
Kalegea sana. Shida ni nini?
Sijui tangu asubuhi kula hataki, kunyonya, nimempa maziwa kidogo tu, kanywa kidogo tu basi katema.
Kalegea mno.
Msaidie mtoto wangu.
Au unanyonyesha maziwa ya ng'ombe huyo? Mbona kalegea sana? Ananyonya? Kalegea mno.
Msaidie mtoto wangu, msaidie jamani, msaidie mtoto wangu nesi.
Kalegea sana. Hivi. Mamake yuko wapi mpaka amnyonyesha maziwa ya ng'ombe?
Mamake yupo.
Kamlete mamake. Kamlete mamake faster.
Mke wangu, tafadhali nakuomba rudi nyumbani. Mtoto anaumwa. Mtoto nimemwacha kwa nesi, amegoma kunyonya. Ameyakataa maziwa ya ng'ombe mke wangu. Naomba twende kamnyonyeshe mtoto mara moja tu.
Kampe maziwa ya kuku.
Tuondoke mke wangu.
Unataka tuende wapi na mimi? Eh?
Nyumbani, nyumbani.
Nimekwambia hivi iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia. Sawa eh? Tena ukome. Mimi huyu ndio mume wangu.
Tambua hiyo ni mtoto wako, sawa? Mtoto huyo anaumwa mke wangu. Usinihurumie mimi, naomba mhurumie mwanangu, mhurumie.
Siendi na sitaki. Sawa, kamwambia huyo nesi. Kwani huyo nesi hana cha kunyonyeshea?
Naomba mke wangu, nakuomba.
Huyo nesi hana cha kunyonyeshea?
Achana na huyu mtu, huyu mlaghai tu huyu mke wangu.
Nisikilize mke wangu, nakuomba nisikilize, nisikilize mke wangu.
Sijui unajua. Chandu, ondoka hapa. Sijui unanielewa? Unatupigia kelele bwana. Unatukuta tuna starehe zetu unakuja kuja. Ondoka. Hatukujui.
Asante mama.
Nenda. Ondoka.
Asante.
Nenda.
Asante mlezi wangu. Asante.
Achana naye kifufu mkunyo yule, hana nyimbo sasa hivi.
Hapo mshududu.
Wewe nini mwanangu? Achana naye.
Oh, yeah. Ah, ah, yeah. Awali yeyote hakuona thamani yangu bure. Mapenzi koma yamenikuta mabaya, eti sina chochote, masikini dhoofu fukara.
Odi wenyewe. Odi.
Karibu.
Asante. Habari ya kazi?
Salama, vipi hali?
Ah, salama.
Kuna ukwema hapa kweli?
Ah, ni kwema.
Karibuni.
Tumekuja kuwatembelea kidogo. Ah, mzee wangu, kama mlitangaziwa hapa kijijini, sisi ni watu ambao tumekuja kuandikisha sensa ya nyumba ya makazi. Sasa ndio tumefika kwako.
Ah. Baba wewe. Maana hapo ndo hapo sasa ndo umerudisha katika akili yangu.
Mhusika ndio wewe mwenyewe? Ah.
Kumbe hili zoezi endelevu.
Ni zoezi endelevu.
Kwa sababu mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, huu wa nne sasa.
Ndio maana viongozi walipita kubandika namba kwenye namba zenu, kwenye nyumba zenu, kwenye milango yenu. Sawa. Mtachukua namba hiyo, mtaingiza kwenye mfumo. Maana viongozi si ndio walipita kuandikisha namba hizo.
Sawa sawa.
Ah, na huyu ndio shemeji. Shemeji, habari?
Mke wangu. Na huyu pia usimsahau mtoto wangu.
Ah.
Jamani. Kwani yote viti au hata maji kidogo tu.
Unaitwa nani?
Karibuni.
Ah, asante.
Kwa majina naitwa Chandu Likabwene.
Chandu Ngakumwene. Ah, majina ya ungoni hayo. Una miaka mingapi? Au umezaliwa tarehe ngapi? Mwaka gani?
Mimi na miaka 29 tu, kwa sababu yule wa kwanza alikuja nikiwa na miaka 28. Wewe wa pili.
Shemeji unaitwa nani?
Samaira.
Samaira. Samaira nani?
Hadi wanawake tena wanachukuliwa?
Ah, huyu si ni mke wako?
Mimi ndo baba mwenye nyumba sasa huyu mwanamke yanahusiana nini na?
Haina shida, haina shida. Hii ni miliki yenu wote.
Kwa hiyo inaenda kwa viongozi, sio kwenu nyinyi tu.
Sababu Sio sisi.
Hapo sawa.
Asante sana.
Asanteni.
Mimi nimemaliza.
Karibuni.
Asante kwa ushirikiano.
Karibuni. Si mmekataa viazi watu wa mjini mjini, mnanukia marashi marashi.
Hamna shida. Haya, mbaki salama.
Haya sawa.
Haya, sisi tunaenda.
Haya.
Tutakutana wakati mwingine.
Si ndio mwaka mwingine tena.
Haya, asante.
Sio wakati.
Tunashukuru kwa ushirikiano.
Basi mimi ngoja nikamalizie kazi yangu ndogo kwanza humu. Ila siku nyingine baba. Msio mnakatakata maboga, viazi ndio kama vile tupo kwenye maandalizi.
Haina shida.
Mnaonja onja.
Asante sana. Haya shemeji.
Utakuwa mna ila mbaya.
Mapenzi koma yamenifika pabaya, mwenzenu njia panda amenifua gamba na baki na lalama.
Sinapokwenda nimebaki mwenyewe, oh mwenyewe. Niko njia panda, niko njia.
Mke wangu,
Niambie.
nakupenda sana unajua.
Kama mimi nakupenda.
Na imani kwamba mapenzi yetu hayawezi kuvunjika hata siku moja.
Unaona?
Na wewe mtoto kalia leo. Hakika lala mapema mwenyewe.
Eh, amelala mapema kwa sababu umecheza naye. Kwa siku zote si unaondoka na watoto peke yetu. Kwa hiyo umecheza naye hivyo ndio maana kalala. Niambie.
Nikwambie kitu? Uthamani ulionao juu yangu sawa sawa na mbingu ambayo inanizuia nisione ya ndani na ardhi inanizuia nisione ya chini.
Yaani kila siku una vituko vipi? Na hivyo tuna umevitoa wapi? Una maana gani?
Mamangu alishawahi kuniambia.
Kwa hiyo na wasiwasi, mimi nakupenda sana mume wangu, au hujui?
Mamangu alishawahi kuniambia kwamba mapenzi ni sawa sawa na ujinga usioisha. Kadhalika hata babu pia alisema ndama aliyompoteza mama yake sawa sawa na mtoto aliyompoteza mama yake. Maumivu yake yanakuwa sawa tu.
Mume wangu bwana, uwe naye. Kila siku naongea kitu kimoja, mimi nakupenda tu mume wangu, sio na shaka, sawa? Yaani wewe na mimi ni kitu kimoja, si ndio?
Kwanza mimi sikutarajia kama mjomba angeweza kuikubali barua yangu.
Kwa nini?
20,000 tu.
Lazima akubali.
Mama mjomba ana mashauzi yule.
Wewe naye. Alikuwa kupenda nikubali nafikiri.
Naomba. Naomba. Naomba.
Mbona uongee?
Naomba.
Samani dada.
Bila samani.
Samani dada, sijui unanikumbuka?
Hapana.
Mimi ni yule kijana niliyokuja pale siku ile kuandikisha makazi.
Oh, karibu.
Asante sana. Sasa dadangu, mimi na shida na wewe, naweza nikakutoa hiyo ndoo?
Aya, bila shaka.
Na mazungumzo kidogo.
Aya, sawa.
Samani tena kwa mara nyingine dadangu. Nimekusimamisha hapa, najua una dharura zako nyingi sana. Kusema kweli, acha tu nikwambie, mimi nimetokea kukupenda sana. Na mpaka nakwambia haya, nafsi yangu imevumilia, imeshindwa. Nimeona bora nikwambie kwa sababu siwezi nikabaki nalo moyoni nikazidi kuumia.
Samani kakaangu kama nitakuwa nimekuuzi. Hapo unavyoniona nawahi namwahi mtoto wangu, maana nimemwacha analia, nimekuja kisimani mara moja. Alafu kitu kingine, mimi na mume wangu, sijui kama ile siku ulivyokuja ulimuona pale. Nawahi, kwa hiyo naomba niwaishe maji nyumbani. Mwanangu analia.
Sawa, usijali, najua una haraka lakini ndio hivyo, naomba nielewe. Kusema kweli nimetokea kukupenda sana dadangu. Na sipo tayari yani ile kwamba nile kukupoteza. Nataka nikuchukue kweli nikupeleke mjini. Uepukane na maisha haya ya kijijini. Maana ni msichana ambaye ni mzuri sana yani. Tofauti kabisa na mazingira ambayo uliokuwepo. Naomba nielewe. Lengo langu sio kukudanganya wala kukuchezea halafu iwe basi. Kwa sababu wanaume wengi sana wanaanza kwa tafadhali halafu ukishawapa wanaondoka. Ila mimi sio huko. Naomba nielewe, please. Please, naomba nielewe. Usijali, ushafahamu. Kama kweli tutakubaliana, tutaondoka hapa kijijini na tutaenda kuishi mjini. Na utaenjoy maisha wala usihofu. Kwa sababu nina yaani ile na upendo wa dhati kweli kutoka moyoni mwako.
Basi sawa.
Niko njia panda, niko njia panda, niko njia panda, gizani misioni tena. Ona sayo wapi tulizo la dhati maiyo, na mbuli ya makapi maiyo, mwenzio natamani nikuone.
Samani, kama nilivyowaambia kuna sehemu nataka niende nikafanye kazi ya masaa mawili tu.
Wapi?
Kule kuanzia jua kule. Kwa hiyo sasa nilikuwa naomba na nini wacheni mtoto tu.
Lea, huyu mtoto kama unamchukua mchukue wewe. Mimi hapana, siwezi. Kaka samahani, mimi na shughuli zangu kwa sasa.
Maria, naomba.
Mtoto mmoja analia, huyu analia. Kaka samahani.
Mo, Damu, Damu.
Samahani kaka. Mtoto analia. Ndugu yangu, unaenda wapi? Basi nakuomba mtoto mlete. Uwahi kurudi tu. Tumeelewana hapo?
Ah, mimi kweli yaani masaa mawili tutakuwa nimesharudi.
Yaani ukichelewa namkuta mwanao analia.
Sawa.
Ti baba njoo, baba katafute hela. Kaka wahi eh?
Ah.
Wahi. Anaitwa twende ndani ukalale.
Mama yangu, nimekuja mwanao. Nimekuja kukuambia kitu kimoja. Huu mzigo ulionibebesha siwezi. Mzigo ulionibebesha kwangu umekuwa mzito, mzito mno. Kadri ninavyozidi kujitahidi kuvumilia, lakini kwangu nashindwa. Nakumbuka usia wako mama yangu, uniambia mwanangu, katika maisha yako zingatia vitu vitatu muhimu. Nijaribu kuzingatia vitu vitatu: hekima, utulivu na busara. Lakini hivi vyote naona kwangu vimekuwa vigumu mama yangu. Naona kwangu vimekuwa vitu vyenye kuniletea mateso mimi. Nimejaribu kuweka utulivu, nimejaribu kuivuta subira, lakini subira yangu imekuwa ya maangamizo kwangu. Hekima yangu imekuwa kama kisu ambacho kinachochoma katika moyo wangu. Mama, moyo wangu unauma, unauma sana tena sana. Unajua maumivu ya mapenzi na maumivu ya kupenda mamangu, wewe unajua. Tazama mke wangu ambaye nimemuoa kwa ndoa, ambaye nimemlipia mahari kwa kila kitu, nimekamilisha, nanyang'anywa, wananyang'anya mke wangu mimi mama. Mimi nasemaje mama? Nimechoka kuwa mjinga tena, nimechoka kuonyesha ujinga. Tazama wanakijiji jinsi gani wanavyonicheka. Tazama marafiki zangu wote wananichukulia mimi kama mjinga, wanaona mimi bwege mama. Mimi najua wewe umetengenezea malezi bora sana, umenifundisha kila kitu, umenielekeza njia gani ya kupita, lakini njia mama ambayo umeniambia niipite kwangu mimi hii sio njia, hii sio njia mama. Utakuwa ujinga. Mwanaume gani mimi ambaye siwezi kuitetea ndoa yangu? Najua unichagulia malezi bora sana mamangu, ulinifundisha misingi imara ya kuishi, lakini mimi naumia, naumia mama. Unaona wana kijiji jinsi wanavyonicheka, unaona.
Unaona watu wanavyonisomea mimi. Unaona mjukuu wako jinsi anavyopata tabu mama yangu. Unaona wewe. Unaona. Mimi naomba nifanye kitu. Nifanye kitu kama mwanaume. Kwa sababu hata Mungu amesema anamchukia sana mtu ambaye sikuwa na wivu na mtu ambaye sio pambana kutetea haki yake ya haki. Katika hili mamangu, wewe husiki. Uliona baba yangu jinsi gani alivyokuwa akiishi katika hiki kijiji. Watu wote walikuwa wanamuogopa, walikuwa wanamuogopa, walikuwa wanamuita katili. Wewe mama ukambadilisha babangu. Lazima nifanye kitu kuitangaza na kuutangaza ukoo wangu na kuonesha kwamba mimi iwe ni mke wangu, iwe ni mke wangu mama. Nafanya kila kitu kwamba hapa mzigo nimeshautoa, hata kama nikifanya ubaya mamangu, wewe kwenye ubaya utakupo haupo, kwa sababu sio malezi yako na sio njia ambayo ulikuwa unataka. Hii haya ni maamuzi yangu mimi binafsi. Hili ni langu mimi, sio lako mama. Nafanya kwa maslahi ya ndoa yangu, nafanya kwa maslahi ya mtoto wangu, nafanya hivi kwa maslahi ya moyo wangu. Moyo mama, moyo tu, moyo tu, hamna chochote zaidi ya moyo wangu. Kweli mama, kweli, kweli. Kweli, kweli mama. Nimetoka kwenye njia zako zote, nimetoka. Napita njia ambayo kwangu itatengeneza amani ya moyo wangu na kutengeneza haki ya mwanangu.
Kevin. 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 Vipi? Kevin. Kevin, mbona ongei? Kevin. Kevin, mbona ongei? Kevin. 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 Mbona ongei? Mbona ongei Kevin? Kevin, ongea basi.
Chandu.
Kafanyaje?
Chandu kaniua.
Ah, Kevin, nilikwambia mimi Kevin. Kevin. Kevin usife bwana. Kevin. Ah, Kevin nilikwambia mimi. Kevin nilikwambia Kevin.
Samehe mume wangu, ona navyoumia, unaniumiza. Nisamehe.
Hata mimi nilikuomba msamaha na nilikuambia jinsi gani maumivu ya mapenzi na moyo jinsi yalivyo, lakini hukutaka kuupa usamani moyo wangu. Nilijitahidi sana kunyenyekea kama mume bora kwako.
Nisamehe mume wangu, sitarudia na kuahidi. Nataka nirudi nyumbani kumlea mtoto wangu mwenyewe. Naomba nisamehe. Mimi mke wako naumia.
Hata mimi pia nilikwambia nisamehe mke wangu, naumia.
Samehe mume wangu.
Unajua binadamu anapozaliwa hazaliwi na ubaya hata siku moja, na hata pia anapoanza kutambaa atambai kwa ajili ya kutafuta vitu vibaya, japokuwa vibaya vinakuwa karibu yake.
Samehe mume wangu, chini miguu yako.
Mke wangu, unajua mimi nilijiuliza wapi napokosea, kauli, kukuhendo, kukuandaa katika tendo la ndoa, sikukupa utayari. Na kama sikukupa utayari, kwa nini ulikubali kuibeba mimba ya mtoto wangu eh? Na kumhifadhi mtoto wangu katika tumbo lako? Alafu kiujinga mjinga tu, kijinga mjinga kinakuja nyumbani kwangu eh? Kinakuja kupima nyumba, kumbe kinakuja kupima ndoa yako, si ndio? Ulikuwa mjinga, si ndio? Okay, sawa. Acha unione kama mimi mbaya. Acha. Wewe ndio umenibadilisha mimi. Nishakukupiga mimi katika maisha yako. Nishakukuumiza.
Hapana mume wangu.
Kwa nini umeniumiza sasa? Kwa nini umeniumiza?
Nisamehe.
Kwa nini umeniumiza? Ah! Okay. Kama alivyokuwa anasema bwege wako yule, nikimfanyia kitu okay. Si ndio kauli ilikuvutia? Okay. Tuseme okay.
Hapana mume wangu.
Okay, si maana yake kwamba nani tusameane.
Mume wangu, samehe. Tarudi mwenyewe nyumbani, nitamlea mwanangu. Samehe.
Umenibadilisha sana mke wangu. Umenifanya nionekane kama mnyama kwako. Upendo wote niliokuonesha umekuwa bure. Thamani yote niliyoitoa kwako umeamua kuitelekeza. Mtoto wako mwenyewe uliomtoa katika tumbo lako, uliojifungua kwa uchungu, unamwingiza katika vita yetu ya mapenzi. Kwa nini umeyafanya yote kwangu? Kwa nini? Unajua, nilikuamini sana.
Eti utampa malezi, eti uturudi kwa mwanao, mtoto ambaye amesahau kwa maana mama, amesahau kwa kuna nyonyo la mama. Acha kunifanya mifala, umeelewa wewe? Wewe mtoto wangu wewe, utamnyonyesha kweli wewe? Au kwa sababu yule mjinga amekufa? Ha? Mke wangu. Mke wangu. Nakupenda. Sawa. Okay. Okay. Okay, maana yake hitimisho. Na nisipozingatia okay ya hitimisho nitakuwa mjinga, na mimi nakuja huko huko. Mama ameenda, baba ameenda, mke kaenda, mume anaenda, mtoto anabaki. Sio dhambi. Nakuja. Sioni kama nimekuonea. Hii ya wote. Sawa.